Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali kwa wanasiasa wa eneo la Magharibi wanaodaiwa kufadhili na kushirikiana na wahuni ili kuchochea vurugu na kueneza hofu katika mikutano ya kisiasa. Akizungumza mjini Kakamega, Murkomen amesema serikali itatumia kikosi maalum cha polisi kukabiliana na makundi hayo, akisisitiza kuwa yeyote atakayehusika ataangaliwa kama mkosoaji wa sheria na kuchukuliwa hatua kali za kisheria bila mapendeleo.
Not to pacify. We must actually get rid of, so that the society, we get back to a society where political aspirants with their opponents, political leaders with their competitors will hold same meeting, speak in same meeting, shake hands and go home in a peaceful environment. We have using a lot of resources. Every time there is a public meeting, there is a political meeting, we are deploying between 50 and 100 police officers to funerals. This is not tenable. Yet in other parts of the country, funerals happen without even a single police officer, because this is a very solemn moment and family is trying to bury their loved one. There is no reason why it is being made to become a theater of violence. It's going to be painful to the boys and girls, but in most cases it's boys who are involving themselves in this trade, and it's also going to be painful with those financiers.
Aidha, waziri huyo ameongeza kuwa serikali imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuwa usawa wa usalama katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava pamoja na ule wa wadi ya Kisa Mashariki, eneo bunge la Khwisero.
Ofisi ya usalama haijui nani ni opposition, nani ako serikali. Kazi yetu ni kupambana na majangili na wakora.
Hata hivyo, serikali ikisalia imara dhidi ya wahuni na wanasiasa wanaohusishwa nao. Macho yote sasa yanaelekezwa magharibi, hususan katika chaguzi ndogo zijazo, ambapo usalama unatarajiwa kuwa kipimo cha utekelezaji wa mikakati hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.